Sauli Gilead, Habari Leo, Godfrey Nago, TBC1, Imani Makongoro, Mwanaspoti, Omar Fungo, Mwananchi, Jumanne Juma, Mtanzania, Nuzulack Dausen, The Citizen, Saumu Mwalimu, The Citizen, Adrian Mgaya, Mlimani TV, Peter Rogers, ITV, Harriet Makweta, Mwananchi, Gerald Kitabu, The Guardian, David Chikoko, The Guardian, Rahma Suleiman Ali, Nipashe, Dino Mgunda, Star TV, Musa Siwayombe, Mwananchi, Hamis Holela, TBC Taifa, Abdul Mitumba, Nipashe, Projestus Binamungu, RFA, Johan Gwangwai, Star TV, Elias Msuya, Mwananchi, Penina Kajura, HHC Radio, Alexander Sanga, DAILYNEWS, Maloda Mandago, Nipashe, George Kasembe, TBC1, Nora Damian Sam, Mtanzania, Helen Nachilongo, The Citizen, Muhidin Msamba, The Guardian on Sunday, Maajabu Ali, Pangani FM, Tumaini Msowoya, Mwananchi, Anwari Mkama, DW, Eric Boniface, Mwananchi, Octavian Galakwila, Azam TV, Aurelia Gabriel, Kwizera Radio. Hao ndio wateule wetu wa mwaka huu. Tunapoitisha mashindano, tunapoitisha waandishi walete kazi zao, kazi nyingi zinaletwa, waandishi wengi wanaleta. Mwaka huu tumepata zaidi ya karibu kazi 545, utakuja kuisoma hapo. Lakini katika kazi hizi ambazo zote ni nzuri, kwa sababu kama zisingekuwa nzuri, mhariri wa chombo hicho asingekubali ziletwe. Kwa hiyo zote ni nzuri kwa sababu kuna mhariri, kuna mwandishi aliona ni story akaiandika, na kuna mhariri akaipitia, akairekebisha, akaridhika kwamba ni nzuri, akapitisha ichapo kwenye gazeti au irushwe hewani kwenye radio au runinga. Sasa katika zote hizi zinazoletwa zikishapitiwa, tunakuwa na mchujo, si ndio taratibu za ushindani? Tunakuwa na mchujo. Tukishakuwa na mchujo, kuna wale watu wanaobaki kwamba hawa kazi zao kati ya hizi tulizopokea zilizoletwa mwaka huu, hizi ni bora. Kwa hiyo kwetu sisi kwenye baraza, mtu akishatangazwa kuwa mteule, kwetu sisi ni mshindi. Kwetu sisi ni mshindi. Sasa whether tarehe 12 Mei utatangazwa kwamba wewe ndio ulikuwa mshindi wa kwanza, hilo ni jambo jingine. Lakini ule ukweli kwamba umekuwa mteule, kwetu sisi unastahili heshima. Na natamani viongozi wetu wa vyombo vya habari, hasa wahariri, viongozi wetu wa editorial department, walitambue hilo na wawa encourage na kuwapa heshima wateule watakaokuwa wametangazwa. Hili jambo ni muhimu sana. Kwa hiyo baada ya hapo tarehe 12 ndio tutajua sasa kati ya wale walioteuliwa, waliotajwa kuwa bora, ni nani kati yao kawa wa kwanza au ni nani kati yao kawa wa pili. Lakini tangu tunapowatangaza leo, hawa watu wana haki ya kurudi nyumbani na kunywa safari yao kwa furaha au soda yao au sharubati kwa furaha. Hilo jambo niliona niliseme. Sasa mniruhusu nisome hii statement ambayo baadaye mtakuja kupewa. Kwa hiyo mnaweza tu mkachukua notes kwa ajili ya maswali, kwa sababu hatimaye kila mtu atapewa nakala.
Kwa hiyo mnaweza tu kuconcentrate na kusikiliza ili muweze kuuliza maswali, hatimaye mtapewa. Niruhusu nisome kama ilivyo na baada ya hapo tutajibu maswali yenu kama yatakuwapo. Mnaonaje? Nani hataki? Wote tunataka. Taarifa kwa vyombo vya habari, Dar es Salaam, Aprili 28, 2018. Jopo la majaji wanane lililokaa kuanzia Aprili 4 hadi Aprili 11 mwaka 2018 kupitia jumla ya kazi za kiandishi 545 zilizokuwa katika makundi 16 ya kushindaniwa katika tuzo za uandishi, tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania limemaliza kazi yake. Jopo liliongozwa na mwenyekiti wake Bwana Ndimara Tegambwage na wajumbe wake wengine walikuwa ni Bibi Rose Haji ambaye alikuwa katibu wa jopo, Bwana Hassan Mhelela, Bwana Hamisi Mzee, Bwana Selemani Mpochi, Bibi Pudensiana Temba, Bwana Kiondo Mshana, Bwana James Gayo. Na majaji waliapishwa na Rais wa Baraza la Habari Tanzania, Jaji Thomas Mihayo, siku ya tarehe 29 Machi kabla ya kuanza kazi hiyo. Majaji hao wameteua jumla ya waandishi 49 ambao wanatambuliwa kama wateule. Kati ya wateule hao 49, wateule 30 wanatoka katika magazeti, 10 wanatoka katika redio na 9 wanatoka katika television. Idadi ya wateule wa EJAT mwaka huu ina wanawake 24 ambayo ni sawa na asilimia 49, ikiwa ni ongezeko la asilimia 19 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo wanawake walikuwa asilimia 30 ya walioingia kwenye kinyang'anyiro. Katika EJAT 2016 ile ambayo tuliwatuza mwaka jana, wateule walikuwa 66. Kati yao 36 walitoka kwenye magazeti, 16 katika redio na 14 katika runinga. Kwa hiyo mwaka huu imeshuka kidogo, lakini pia na entries zilishuka kidogo. Sasa sijajua kama na ubora ulishuka au ubora uliongezeka. Unaweza ukawa na entry 100 mbovu na ukawa na entry 10 nzuri. Kwa hiyo hizi namba wakati mwingine pia lazima zipelekwe pamoja na ubora wa kazi. Jumla ya kazi 545 zilipokelewa katika msimu huu wa 9 wa EJAT. EJAT hii ni ya 9. Tangu tumeanza hii itakuwa ni ya 9. Ambapo kazi 339 zilitoka kwa waandishi wa habari wanaume sawa na asilimia 62.2, wakati wanawake waliwasilisha kazi 206 ambazo ni sawa na asilimia 37.8 ya kazi zote zilizowasilishwa. Kwa wale mnaopenda kucheza na data, mtaona kwamba mwaka huu performance ya wanawake imeongezeka. Kwa sababu pamoja na kwamba wao kazi zao zilizowasilishwa ni sawa na asilimia 37.8, lakini ushindi wao ni sawa na asilimia 49. Kwa hiyo ni sawa na almost asilimia 50. Kwa maana kwamba kuna wateule 25 wanawake, kuna wateule 24 wanawake na kuna wateule 25 wanaume. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na kwamba wao wameleta kazi chache zaidi, Lakini ushindi au uteule, tuseme uteule ume almost umelingana, umetofautiana kidogo sana. Sasa basi, ifuatayo ni orodha ya makundi yaliyoshindanishwa, kategoria zilizoshindanishwa. Ya kwanza, uandishi wa habari za biashara, uchumi na fedha. Kulikuwa kuna uandishi wa habari za michezo na utamaduni, uandishi wa habari za afya, uandishi wa habari za kilimo na biashara ya kilimo, uandishi wa habari za elimu, uandishi wa habari za utalii na uhifadhi, tourism and conservation, uandishi wa habari za uchunguzi, investigative journalism, IJ, takwimu, uandishi wa habari za takwimu, data journalism, uandishi wa habari za haki za binadamu na utawala bora. Lakini pia kulikuwa kuna kundi la mpiga picha bora wa magazeti, kulikuwa kuna kundi la mpiga picha bora wa runinga, kulikuwa kuna kundi la mchora katuni bora. Hizi ni editorial cartoon. Kuna zile katuni za vichekesho tu, alafu kuna zile cartoon ambazo zinaakisi matukio muhimu katika jamii, kwa maana ya kucomment kwa matukio muhimu, tunaziita editorial cartoon. Kulikuwa kuna uandishi wa habari za jinsia na vijana, uandishi wa habari za wazee, uandishi wa habari za kodi na mapato, lakini pia kulikuwa kuna kundi la wazi. Kundi la wazi huwa tunaliweka mahsusi kwa sababu hamwezi kucapture kila kitu. Kwa hiyo kama kuna kazi nzuri ambayo haiangukii moja kwa moja katika makundi haya, basi habari hiyo inaweza ikashindanishwa katika kundi la wazi ili kusudi na yenyewe iweze kutambulika. Na sasa nije kwenye ile sehemu mliokuwa mnaitamani, ile ya wale miongoni mwetu walioteuliwa au waliotambuliwa na jopo la majaji wetu kwamba hawa kazi zao zilikuwa nzuri zaidi. Mnavyowasoma sio maana nayetangulia naye ndiye mshindi. Nitawasoma tu kwa ujumla na nitachanganya radio, television, magazeti ili kusudi tuendelee kuwa na hamu kusubiri tarehe 12. Lakini leo tutawajua wateule wetu. Ifuatayo ni orodha ya wateule wa EJAT 2017 pamoja na vyombo vyao. Bernard James, The Citizen. Jane Shirima, Azam 2. Devota John, The Citizen. Hawa Bihoga, DW. Sofia Mgaza, Azam 2. Abdul Kingo, Nipashe. Vivian Piuza, CGFM. Anna Robi, Daily News. Faraja Sendegea, Azam TV. Theodora Mrema, Star TV. Calvin Gwabara, SUA FM. Jamali Hashim, Azam TV. Salome Kitomari, Nipashe. Sebastian Kolowa, ITV. Godfrey Monyo, ITV. Leonard Mapuri, Star TV.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, Download app ya Global Publishers sasa.